Ni kweli utakuwa unyanyasaji, lakini sasa hapo itakuwa ngumu kwa upande wa mzazi kama ni mimi. Sitokubali kabisa swala hilo.
Na pia kutakuwa na madhara tofauti na mtoto wako, pia na upande wako mwenyewe. Hauwezi kuonekana mtu ajitengenezea mazingira tofauti.
Yani hapo itakuwa kama nimeingilia mapenzi ya watoto, si ndio hivyo? Lakini sasa nitamshauri mwanangu amtafuta hata kijana mwingine aliyempenda Kiislamu wa dini kama kwangu mimi. Unaona?
Itabidi nani, siwezi kubali kwa sababu mimi Muislamu na yeye Muislamu na yule ni Mkristo, kwa hiyo siwezi kubali.
Naitwa Leza, mambo vipi mtazamaji wa Nia TV? Mambo poa, nakuona uko
Poa, inakuwaje? Fresh kabisa.
una binti yako umesikia anataka kuolewa, ila anayetaka kumuoa ni dini tofauti na yeye. Hivi wewe unaweza ukatoa maamuzi gani?
Hapo mimi kwa sababu yeye ndio binti, mimi ni mzazi, au sio? Ila yeye ndio binti, au sio? Alafu anataka kuolewa na mtu mwenye dini tofauti, si ndio hivyo? Sasa hapo ni kama yeye amelizia, yani amekubaliana na yule jamaa yake wa dini tofauti kwamba niolewe naye. Kwa hiyo mimi pale siwezi nikapinga chochote kile. Ina maana kama yeye amekubali yani kuolewa na mtu wa dini tofauti na kubadili dini, yani kumpata yani mume wake, ni sawa, ni yeye mwenyewe na shauri lake, ni fresh tu yani. Mimi siwezi nikapinga chochote kile kuhusu maamuzi yake na mume wake au mtu wake ambaye amempata.
Hautaogopa maneno maneno ya watu kuonekana mtoto wake anataka kuolewa na mwanaume dini tofauti na mwenyewe mzazi unachukulia poa? Hivi uone hiyo iko tofauti?
Unajua yani kwa kitu kimoja nikwambie sawa. Unajua hii dunia hata mwanzo dini ilikuwa ni moja tu, alafu dini zimekuja kwa tofauti baada ya watu kuwa wengi. Kwa watu wakaona kama yani watu kukaa dini moja, watu kibao kwa hada kuabudu kwenye utamaduni mmoja, watu wakaona hawaelewi. Ndio maana kuna watu wengine wakaanzisha dini zao sababu na tamaduni zao, wakaanzisha dini zao. Umeona hapo? Kwa hiyo sasa ili hali irudi kama zamani, sio kuwa tamaduni moja, inatakiwa tuchangamane makabila hivyo. Yaani tuchangamane dini, Mkristo mwe Muislamu, Muislamu mwe Mkristo, ili ule utofauti wa Ukristo na Uislamu ule uishi. Na maana itakapofikia sasa kila mtu akiwa na ni Muislamu kama wa Mkristo, Mkristo kama wa Muislamu. Na maana itafikia hatua sasa ule bwana huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo atakuwa haipo. Sababu ukiangalia upande wangu kuna Mkristo. Huyu ni Muislamu, huyu ni Mkristo, akiangalia bana huku upande wangu kuna Muislamu. Kwa hiyo utapata zile habari za bana huyu Muislamu ni itapungua. Ndio maana kwa au utakuja tutaelekea tutakuwa sasa tutarudi kwenye utamaduni huo mmoja. Au ina maana huko mbele itakuja itatokea huenda hata ikaja ikatokea dini nyingine ambayo ikaja ikacombine utamaduni ukawa dini hiyo moja. Umeona? Kwa hiyo ndio hivyo.
Asante, tuko pamoja.
Kwa ya noma.
Mambo vipi?
Mambo poa.
Nakuona uko
Mimi niko poa.
una binti yako amepata mwanaume ambaye anataka kumuoa, ila huyo mwanaume ni dini tofauti na mtoto wako. Vipi kwa upande wako wewe unaweza ukatoa maamuzi gani?
Kwa kweli upande wangu mimi, yeye mwenyewe anaweza kuangalia tena. Yeye mwenyewe anaweza kuangalia. Mimi sitamconvince sana nikambana kwamba usiolewe, sijui usifanye hivi, haiwezekani kwa sababu yeye ndo nikisema nimbane kwamba usiolewe huyo ni Kristo au ni Muislamu, itakuwa nimefanyaje? Nimemdhihaki.
Wewe dini gani?
Mimi Muislamu.
Kwa nini utakubali aolewe na dini tofauti na kati nyewe Waislamu ndo mna matatizo sana?
Utakapombana kwamba asiolewe, utakaposema bana aolewe na Muislamu, huyo Muislamu hajatokea. Waza naye kitakachokuja kutokea hapo, anaweza akazaa naye nje, huwezi kujua kwa sababu ndo washapendana.
Kwa hiyo kwa upande wako wewe uko ridhaa tu mtoto wako aolewe na dini tofauti.
Kwa mimi sitaridhaa, au sio? Lakini sasa itabidi tutafanyaje?
Wewe ni mzazi, kwa maana wewe ndo mwenye muamuzi.
Kumwambia umependea nini yule na yule ni Kristo na nini, lakini sasa itakuwa sio vizuri, wewe muache. Au labda aweza akamwambia bana, mzee wangu kasema tubadili dini, ubadili dini.
ndio tuoane. Atamsikiliza. Ah, bwana mimi siwezi kubadili dini. Umenielewa? Akikubali kubadili dini sawa, asipokubali basi ataangalia.
Aya, asante, tuko pamoja. Mambo vipi?
Poa, niambie.
Poa, nakuona uko
Ah, niko poa bwana dadake.
hivi. Una binti yako na ameshapata mwanaume ambaye anataka kumuoa, ila mwanaume wenyewe ni dini tofauti na binti yako. Hivi kwa upande wako wewe unaweza kufanya maamuzi gani?
Ah, kiukweli yani kusema kweli hapo mimi nachoamini. Mapenzi bwana hayachagui dini wala kabila. Cha kwanza hicho yani ukielewa hivyo. Kwa hiyo siwezi mimi nikamforce mara aolewe au asiolewe. Kama kapenda yeye ni nani tu acha aolewe yeye. Kwa hiyo nachoamini ndio hivyo, yani mapenzi hayana dini wala kabila. Yani kama kweli kapenda yani na kuishi na jamaa yake, fresh acha aende aishi.
Kwa mzazi wewe, kwa maneno vyovyote vile bora.
Na mimi fresh tu kataka mwenyewe safi.
Poa, tuko pamoja.
Sida tuko pamoja.
Mambo vipi?
Poa.
Nakuona uko poa. Hivi una binti yako anataka kuolewa na huyo binti yako anayetaka kumuoa ni dini tofauti na mtoto wako. Kwa upande wako wewe unaona iko vipi?
Yaani yuko tofauti na ule mwanaume.
Ni dini tofauti na mtoto wako.
Itabidi nani, siwezi kubali kwa sababu mimi Muislamu na yeye Muislamu na yule ni Mkristo, kwa hiyo siwezi kubali.
Kwa upande wako wewe, kwa maana uweze kukubali.
Kwa upande wangu mimi siwezi kubali.
Uogopi kuonekana kutatokea na madhara tofauti kwa upande wewe wa mtoto wako wewe?
Yatatokea madhara kwa sababu wao watataka kwenda kufunga ndoa bomani, na ile ndoa ya bomani sio ndoa.
Asante, tunashukuru.
Haya.
Mambo vipi?
Fresh dadangu.
Nakuona uko poa.
Niko fresh kabisa.
Una kijana wako anataka kuolewa na mtu ambaye anataka kumuoa ni dini tofauti na kijana wako. Vipi kwa upande wako wewe una maamuzi gani kwa huyo binti?
Mimi kwa binti yangu siwezi nikamuozesha kwa sababu mimi ni dini nyingine na yule mwana mtu wake dini nyingine. Kama mimi ni Muislamu, nakubali vipi kumuozesha kwa Mkristo? Ni jambo ambalo haliwezekani.
Huoni kutakuwa na kama unyanyasaji wa tofauti ya wa dini hii na dini hii?
Ni kweli utakuwa unyanyasaji, lakini sasa hapo itakuwa ngumu kwa upande wa mzazi kama ni mimi. Sitokubali kabisa swala hilo.
Na pia kutakuwa na madhara tofauti na mtoto wako pia na upande wako mwenyewe. Hauwezi kuonekana mtu ajitengenezea mazingira tofauti.
Yani hapo itakuwa kama nimeingilia mapenzi ya watoto, si ndio hivyo? Lakini sasa nitamshauri mwanangu amtafuta hata kijana mwingine aliyempenda Kiislamu wa dini kama kwangu mimi, unaona, au ya kwake yeye. Yule achane naye. Ila mimi sitaweza kumtafutia mwanamume, ila sasa yeye amtafute mwingine mwenye dini ya Kiislamu kama yeye. Umenielewa dadangu? Yeah.
Poa.
Fresh sana no.
Mambo vipi?
Poa mzima.
Poa, nakuona uko.
Niko poa.
Una binti yako amempata mchumba anataka kumuoa, ila huyo ambaye anataka kumuoa ni dini tofauti na binti yako. Hivi kwa upande wako wewe unaweza ukatoa maamuzi yepi?
Mimi kama mimi mwenyewe Muislamu, lakini dini yangu Muislamu naipenda. Lakini kama ni dada, yani mtoto wangu mimi wa kike ameolewa na huyo jamaa, nakubali kwa sababu wamependana wenyewe. Unaona, wamependana wenyewe, kwa sababu mimi siwezi nikasema wataangukia wapi. Mtoto wako hujui ataangukiaga wapi wala ataenda wapi, anaweza kaenda hivyo. Wamependana, hata ukimkataza ataenda tu, hata ukimkataza kishampenda yule jamaa Mkristo ataenda tu. Kwa hiyo ili mradi, yani vyovyote utakubali tu, lazima umkubalie tu aende aolewe, hata kama ni Mkristo, hata kama ni anasali dini gani, hata kama hana dini utakubali, kwa sababu wakipendana watu, mapenzi ni hatari wanasemaga.
Uogopi kusemwa kuonekana yule mzee ni mzembe sana na ruhusu mtoto wake aolewe na mtu ambaye ni dini tofauti na mwanae?
Hiyo lazima itakuwa na hofu moyoni, lakini hata kama nitakuwa na hofu mwili, hata kama ili mradi asiwe mwizi, asiwe mtu kama na manani mengine, ana makosa mengine, lakini hilo tu dini siwezi nikamkataza.
Wamependana wenyewe, siwezi nikamkataza.
Poa, tuko pamoja.
Asante sana.